Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Na kubwa kwa leo kunako dawati la Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na nyota wawili waliweza kusajiliwa kunako klabu ya Young Africans dirisha dogo la usajili. Hapa namzungumzia beki wa timu hiyo ambao anacheza nafasi ya beki wa kati, huyo si mwingine ni Dickson Job, ambapo kwa upande wake ameweza kufunguka mambo mengi kuhusiana na yeye kutua kunako kikosi hicho, na ameweza kusema ya kwamba ameenda Yanga kucheza na sio kukaa benchi. Wakati taarifa nyingine inahusiana na mshambuliaji wa timu hiyo, hapa anamzungumzia Fiston Abdul Razaki, ambapo kwa upande wake ameweza kuahidi mvua ya mabao na ubingwa ndani ya klabu ya Yanga Sport Club. Niweze kusihi tu uweze kujiongea na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo kwa kuweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kiale ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Sasa unaambiwa ya kwamba baada ya kuanza rasmi mazoezi na kikosi cha klabu ya Yanga, mshambuliaji hatari wa timu hiyo ya Yanga na timu ya taifa ya Burundi Fiston Abdul Razaki ameweza kuahidi kujituma kuifungia klabu hiyo mabao mengi ili kuisaidia katika vita ya kusaka ubingwa kwa msimu mpya kabisa, msimu wa 2020 2021, Yanga wakipambana kuweza kuwapokonya kombe klabu ya Simba Sport Club, ambapo Simba imeweza kuchukua taji hilo kwa mara tatu mfululizo, huku klabu ya Young Africans wakiwa na kiu na shauku ya kuweza kutoa kombe hilo kwa msimu mpya kabisa wa 2020 2021, ambapo hadi hivi sasa Yanga ndo anaongoza ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa wamecheza michezo takriban 18 kibindoni, wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 44. Na Fiston aliyetua rasmi siku ya Ijumaa kutokea pale nchini Burundi na kupelekwa moja kwa moja kuweza kujiunga na kambi ya timu hiyo, anakamilisha idadi ya wachezaji watatu waliosajiliwa Yanga katika kipindi cha usajili wa dirisha dogo. Wachezaji wengine wa Yanga waliosajiliwa ni beki Dickson Job na Saido Ntibazonkiza, huku Yanga pia ikiweza kuongeza nguvu kwenye benchi lake la ufundi kwa kuweza kuajiri kocha msaidizi Nizar Khalfani ambaye alichukua nafasi iliyoweza kuachwa na Juma Mwambusi. Pia Yanga waliweza kumsajili kocha wa viungo raia wa Ghana Dede Mortosi, ambapo pia naye ni moja kati ya benchi la ufundi ya timu hiyo ya Yanga Sport Club. Akizungumza mipango yake, Fiston aliweza kufunguka na kusema kwamba nimejiandaa kuhakikisha najituma kwa uwezo wangu wote ili kufunga mabao mengi na kuisaidia Yanga kutoa ubingwa msimu huu. Hayo ni maneno Razaki, maneno ya Fiston Abdul Razaki, mshambuliaji huyu wa klabu ya Young Africans, ambapo ameweza kutoa kwa timu hiyo ya Yanga, nia ikiwa kwake ni kuweza kufunga mabao mengi pamoja na kutoa kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Kumbuka Yanga hadi hivi sasa ndani ya michezo 18 iliyoweza kucheza, timu hiyo ya Yanga imeweza kupachika kimiani mabao 29 hadi hivi sasa, huku mshambuliaji wao aliyekuwa anaongoza timu hiyo ni Michael Sarpong, ambapo kwa upande wake aliweza kufunga mabao 4 na ujio wa Fiston Abdul Razaki. Kwa wadau wengi wa mchezo wameona kwamba Michael Sarpong kwa upande wake ataweza kukosa namba kunako kikosi cha kwanza cha Cedric Kaze, lakini kocha huyo aliweza kuwatoa hofu mashabiki wa timu hiyo na kusema kwamba anajua namna gani ataweza kuwatumia nyota hawa wote wawili ambao wanacheza nafasi moja, nafasi ya ushambuliaji. Na vita nyingine ni vita ya upande wa mabeki, ambapo nikizungumzia upande wa mabeki ni ile safu ya nyuma, ambapo kunako safu hiyo ya Yanga ambao kwa safu hiyo kwa sasa hivi imeweza kuimarika, lakini ujio wa kijana Dickson Job kunako beki ya kati, hapa anazungumzia yule Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na nahodha timu hiyo Lamine Moro, ndo kazi ipo hapo. Lakini sasa unaambiwa ya kwamba kwa upande wa beki kitasa mpya wa klabu ya Yanga Dickson Job amefunguka kuwa amejiunga na klabu hiyo akijua wazi atakutana na ushindani mkubwa wa namba, lakini amejipanga kupambana kupata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza cha kocha mkuu wa klabu hiyo ya Young Africans Cedric Kaze. Job alikamilisha usajili wa kujiunga na Yanga katika dirisha dogo la usajili na kukifanya kikosi hicho kufikisha idadi ya mabeki watano, wakati eneo ambalo limekuwa likitawaliwa na manaoza Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Dickson Job tayari ameshakwisha anza kujifua na kikosi cha Yanga kilichopiga kambi huko Harvest Town Kigamboni pale maeneo ya jijini Dar es Salaam tangu Januari 25. Akizungumza nafasi yake ndani ya kikosi cha Yanga, Dickson Job ameweza kusema kwamba wakati nafikia maamuzi ya kujiunga na Yanga nilijua wazi kuwa naenda kwenye timu ambayo ina ushindani mkubwa wa namba, hasa katika eneo ninalotumikia kutokana na uwepo wa wachezaji wengi bora wanaocheza katika eneo hilo. Lakini kama mchezaji mwenye ndoto kubwa lazima ukubali changamoto kubwa, hivyo naamini nitapambana ili kupata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza kwa kuwa sijaja hapa kwa ajili ya kukaa benchi. Hayo ni maneno ya nyota huyo wa klabu ya Young Africans, ingizo jipya kabisa kunako msimu huu mpya. Dickson Job ameweza kujiunga na Yanga akitokea ndani ya kikosi cha Mtibwa Sugar, ambapo timu hiyo ina makazi yake pale mkoani Morogoro, aliyoichezea kwa mafanikio makubwa tangu mwaka wa 2016, na kwa sasa hivi ni mali ya klabu ya Young Africans, wenyewe wakipenda kuita timu ya wananchi. Na beki huyo kwa upande wake aliweza kuchagua jezi nambari 5, jezi ambayo iliachwa na mkongwe wa timu hiyo, hapa namzungumzia Kelvin Yondani Cotton, ambapo kwa sasa hivi beki huyo aliweza kuelekea pale maeneo ya Kilimanjaro na aliweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya Polisi Tanzania, na kwa upande wake aliweza kusepa ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na kushindwa kuweza kumalizana katika masuala mazima ya mkataba, na nyota hao wakaamua kufunga zao virago, ambapo walikuwa ni mabeki wawili. Hapo anamzungumzia Kelvin Yondani pamoja na beki mwenzake, hapo anamzungumzia Juma Abduli Mnyama Mnyama.